Ni kwamba tuliagiza kwamba ripoti ya CAG ianze kufanyiwa kazi na kamati ya LAC na kamati ya PAC, na ratiba yao itaendelea kama tulivyokubaliana nao, wao wanajua. Katika taarifa ile ya CAG ya mwaka 2019 2020 yako mashirika ambayo hayakuwa yameandaa hesabu zozote kwa maana ya CAG kuzikagua hesabu hizo za 19-20, na kwa hiyo hakuna taarifa ya CAG ya kupitia mashirika hayo inayokwenda kwenye kamati ya PAC kutoka katika mashirika hayo. Sasa huu ni uzembe wa hali ya juu kwa shirika kukosa hesabu zinazokagulika. Kwa hiyo naagiza kamati ya PAC kuyaita mashirika haya kwa ratiba mtakayojiwekea haraka sana, ili yaje yajieleze ni kwa nini hawakuwa kabisa na hesabu za kuweza kukaguliwa. Muwaite uongozi wa management ikiwemo na wenyekiti wao wa bodi. Kama hawana sababu za maana, tutatoa ushauri kwa serikali, ikiwezekana bodi zao zivunjwe. Mashirika hayo ni pamoja na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hawakuwa na hesabu. MOI hawakuwa na hesabu za kukagulika. Cha ajabu kabisa, TANESCO, shirika kubwa namba 1 Tanzania nzima, halina hesabu za kukagulika. TMX, UTT, TFC Fertilizer Company, Posta, na kwa maajabu makubwa shirika la reli TRC, na kama wako wengine ambao sikuwataja. Kwa hiyo muwaite haraka hawa waje. Ni hatari kabisa kwa mashirika makubwa kama haya, yanakuwa shagarabagara kiasi kwamba hawana hesabu zinazokagulika na CAG. Na natoa onyo kwa mashirika mengine yote, wakati wa CAG kukagua hesabu zao baada ya Septemba ile mosi, wawe tayari na hesabu zinazokagulika. Tunawalaumu sijui halmashauri nani wenye vihesabu vyenye hati zenye mashaka na kadhalika, wakati kuna mashirika makubwa hata hesabu hawana. Sasa hiyo haiwezekani tukaenda namna hii. Kwa hiyo PAC mfanye hii kazi na mtupe majibu ili tuweze kuishauri serikali ipasavyo.